Mwaka 2019 tumeporwa na CCM, tumenyang'anywa na CCM, wagombea wetu wameinguliwa. Yeye kama msemaji wa chama, mimi makamu wake, nikamshauri lazima tutoe statement mzito ya kuaminisha watu wetu kwamba hatuko pamoja na hawa manyang'ao wa CCM waliotuengua katika uchaguzi. Profesa Lipumba kama mwenyekiti alikataa kutoa kata kauli tu kwamba kauli tu ile kwamba CCM mnatuzingua zingua, alikataa kwa sababu ni wenzake anashirikiana nao usiku. Tukaingia 2020, nikamwambia mzee, tumeporwa sisi hapa Mtwara mjini, ili jimbo, mheshimiwa makamu mwenyekiti na katibu mkuu, CCM walipata kura 2800 tu, zote tuliwatandika kweli kweli, zaidi ya kura 40,000 tulishinda, alishinda Maftaha na Chuma. Walivyotunyang'anya tukawaambia mwenyekiti wa chama tutoe angalau basi hata kauli ya kulani kilichofanywa na serikali ya CCM. Mzee Lipumba alikataa kutoa hata kauli. Tulivyofika kwenye uchaguzi mwaka jana Desemba, Novemba mwaka jana wa serikali za mitaa, tulivyofika pale tukanyang'anywa, tukaporwa, watu wetu wakapigwa, watu wakanyang'anywa matokeo. Nikaambia sasa matokeo yale yote nikayakusanya ya hapa Mtwara na maeneo mengine, nikasema kama chama, mwenyekiti, tutoe kauli, tutoe tamko. Mzee Lipumba hakunyanyua hata mdomo wake kutoa kauli, hataki, kwa sababu wale ni wenzake. Mchana anakuwa CUF, usiku anakuwa CCM. Kwa hiyo kile ulichokuwa unashauri kinachohusu chama hakifanyi. Nilipofika baada ya uchaguzi wa chama cha wananchi CUF, nikasema mzee, kwa namna hii unatakiwa upumzike ili chama kisonge mbele. Nimekushauri sana, simu zangu zote zimejaa ushauri wangu kwako, kwenye vikao vyote nimekushauri, vya baraza kuu, vya kamati ya uongozi, lakini hausikilizi. Kila unachoshauri kinachohusiana na matumizi ya fedha chama kiweze kusonga mbele, tupite kujenga chama, hausikilizwi. Chama kinakufa, ofisi zimefungwa, wilaya hazina fedha za kulipia mapango. Tulivyoingia kwenye uchaguzi, kwa sababu hatukutumia fedha katika kampeni, tukapata fedha ruzuku inayotuwezesha kupata milioni 8 tu mwaka 2020. Baada ya pale nikamshauri mwenyekiti, kupanga ni kuchagua. Hizi milioni 8 zinazoingia kila siku kwenye akaunti ya chama kila mwezi, tupange matumizi yake kupita kuzunguka kuijenga CUF, ili tuweze kutafuta tena kura za kutuwezesha kupata ruzuku na viti maalumu. Tuwe kila baada ya miezi mitatu tunapita kujenga chama. Yeye kwa sababu hawezi kuzunguka na Maftaha, anaona kwamba ni kijana na wanachama wanamkubali kwelikweli Tanzania mzima, akizunguka atajulikana, wanaweza baadaye wakamchagua nafasi yoyote atakayotaka kwenye chama, na yeye ataondoka pale alipo. Yani anataka endelee kuwa mwenyekiti wa milele. Kama makamu mwenyekiti, tulivyofika kwenye uchaguzi mwaka jana, tukamshauri mzee, watu mbalimbali wakamshauri, wazee wa Dar es Salaam wakamshauri, wazee wa chama wakamshauri, mwenyekiti, chama kinaenda mrama, tunaomba upumzike hivi sasa, ukae pembeni, uwe mshauri wa chama, chama uwapishe watu wengine, sura mpya. Huwezi kuwa mwenyekiti miaka takriban 30 na kitu hivi sasa, uko mwenyekiti mpaka leo, chama kinashindwa kupata mawazo mapya. Pumzika, uwapishe watu wengine ili chama kisonge mbele. Mwenyekiti akatudanganya danganya, akawaambia watu naweza nikapumzika. Akaniambia mimi chukua fomu ya uwenyekiti, mimi naondoka. Mwingine akamwambia chukua fomu, alafu wengine akawa anawaita mwenzangu mmoja wa Zanzibar ambaye alikuwa katibu mkuu, anamuita anamwambia usiongee na Maftaha, wewe Maftaha atakuharibia, mimi nataka nikuachie uwenyekiti.